Namna fulani, afya zinaanza kuimarika, waliokuwa wadhaifu wadhaifu, udhaifu unaondoka, magonjwa yale yanayofanana yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia ukiangalia ukoo wa Ibrahimu ulipatwa na janga, ndio kweli inafanana. Unajua Ibrahimu mwenyewe alikuwa na mke ambaye alikuwa tasa. Mke wake alikuwa anaitwa Sarai. Hakuwa anapata watoto. Ibrahimu kama yeye hakuwa tasa. Unajua hivyo? Ndio unaona alizaa Ishmaeli, maana yake alikuwa proper. Lakini mke tasa. Mpaka wamekaa alipata mtoto wa uzeeni. 90 years ndiye anazaa. Katoto kamekuwa katoto ka celebration, katoto ka parties, mpaka winning kanaitiwa party. Sababu ni katoto ka wazee. Maana yake hata kawezi kakachunwa. Katoto ka wakati wa party. Sara hangeweza kupata watoto. Wakarudi wakapata Isaka, huyo mtoto sasa. Isaka naye akamuoa mke ambaye naye alikuwa tasa. Warembo ila watasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia yule naye Isaka naye na akaoa mke anaitwa Rebeka. Rebeka naye alikuwa na tatizo, ila kwenye kushindana akapata mapacha. Mmoja anaitwa Yakobo, mmoja anaitwa Esau. Mahali Mungu anasema Esau I have hated, but Jacob I have loved. Manake Mungu ana confess, anasema huyu Esau sipendi, ila Yakobo nampenda, ni kipenzi changu. Ila huyu Yakobo aliyependwa akaoa mke aliyempenda sana kuliko mwingine. Alikuwa na wake wawili, mmoja ni Lea, karudi akaoa Rachel aliyempenda sana, lakini Raheli mwenyewe tasa. Kifuatilia utapata yani ni ukoo mzuri wa wake warembo, mpaka yani wanafichwa kwa sababu ya urembo, beautiful wives, but all of them barren. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie andiko moja ndio tujue kama hii mambo ni kweli. Kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa kwanza. Genesis chapter 30 and verse 1. Maandiko inasema naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Manake hazai. Anamwambia Yakobo, Bwana, ai, najua una uwezo wa kunipa watoto wewe, nipe watoto. Lakini shida aliko kwa Yakobo, liko kwa Raheli. Aka Mungu Yakobo baadaye anamsihi Mungu, akalifungua tumbo la Raheli. Raheli akampata Yakobo, Yusufu na Benjamin. Lakini baada ya kung'ang'ana, manake tatizo linaweza kuwa kwenye ukoo, kwenye familia. Madhabahu ikinena utasa, no matter what you do, utasa utakuwepo. Utafaidika ung'ang'ane uzae, lakini anayezaliwa naye hazai. Ana alafu naye pengine ang'ang'ane aone niokoke, aokoke. Kwa bahati moja ama nyingine azae moja, naye yule hazai naye. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la familia ni madhabahu. Raheli alifahamu kuwa hii tatizo alipo kwenye familia yao, bali lipo kwenye familia ya mume wake, kuanzia babu yake Ibrahimu, baba wa imani. Ndio maana alimwambia Yakobo ampe watoto. Pia Yakobo alikuwa anazaa. Bwana Yesu asifiwe. Familia yenu inaweza kuwa na watu wanakuwa na magonjwa fulani kama kifafa, wanazalia nje, wanazaa nje ya ndoa. Akiwa hajazaa nje ya ndoa haolewi. Matatizo yale.
Wengine mpaka waishi maisha ya dhambi dhambi. Wengine upate mpaka aolewe mke wa pili ama watatu. Unataka aolewe na kijana, haiwezekani. Familia zimejaa matatizo kama yale. Lakini ukiwauliza wanakwambia wanaona ni normal tu. Ati najua mtoto wangu amechumbiwa, amechumbiwa wapi? Na mzee fulani. Ukifuatilia ni baba wa watu wazima, ana mke, ako na wazee na ana wajukuu, na wewe umeenda pole kuolewa. Ni matatizo ya familia. Sio normal. Usiwaze ati ni kitu very upright. Unaolewa kwa familia ambayo iko na wake wawili na wewe ni watatu tena. Ndio kuna watu wengi hawajali hiyo vitu. Wanaongea na mzee mwingine akaniambia si heri kuolewa na huyo ako na mali nyingi. Wewe mke watatu. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo mengi. Shetani huwa ana uwezo wa kufanikiwa kutoa watu kwenye asili yao na kuwaweka katika hali ya hofu. Na nataka ujue ya kwamba matatizo ambayo iko katika familia yako, kama ni matatizo ya utasa ama matatizo ya kutokusoma ama umaskini ama magonjwa, ukifuatilia utapata hadi wazazi wako walisumbuka sana na uzazi pia, walisumbuka sana na matatizo yale yale, na ndio unaona mpaka sasa na wewe yamekupata. Una hofu itakuwaje itakapokuwa zamu yangu, mpaka ubomoe madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bomoa madhabahu, maisha yako itang'aa kwa jina la Yesu. Namba 2, kufanya mila na mazindiko ya kifamilia, manake kuabudu miungu mingine isiyokuwa ya kweli. Ni muhimu kufahamu kwamba mpaka leo yako makabila ambayo yanajihusisha sana na mazindiko na mambo ya mila ambayo vinaleta matatizo katika maisha ya watu. Shetani ambaye ndiye mungu wa dunia hii amewaficha watu wasijue ukweli na kuendelea kufanya ibada za kuabudu miungu mingine. Usikia watu wanasema nyanya alikufa na tunaenda kuweka msalaba. Alikufa miaka 20 bado mnaenda kupalilia na kuweka msalaba. Msalaba gani? Tunaenda ukumbusho. Ukumbusho wa nani? Maandiko inasema it is predestined for a man to die once and after that judgment. Sasa nyinyi mnaenda kumkumbuka nini sasa? Anayekumbukwa ni Yesu. Na hatukumbuki Yesu aliyekufa kaburini. Tunakumbuka Yesu aliye hai. Kwa nini tunamsherehekea? Kwa sababu yu hai. Hayuko kaburini. Amefufuka, yu hai milele yote. Na atakuja duniani tena ili kunyakua kanisa lake, ili pale alipo na sisi tuwepo pale. Anasema ninaenda kwa Baba yangu ili kumwandalia makao, ili pale nilipo nanyi muwepo. Isingekuwa hivyo ningaliwaambia. Unamsherehekea nyanya, unamsherehekea mjomba, atafufuka kweli? Unasherehekea nini? Mpaka mnafanya machinjo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni miungu hii ambayo inatakiwa ipigwe kwa jina la Yesu. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4. Maandiko inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Watu wamepofushwa, wanaona ni nomo kwenda kucelebrate. Mtu alichomwa pale, alifanyiwa nini ile kuchomwa, ile ilifanyiwa Bob kwa Safaricom. Alafu mnaenda kumcelebrate. Mnamcelebrate nini sasa? Sasa chomwa amesha. Yaani ndio hivyo. Mwingine hata hajafa ako mskuleni, alafu mnaenda kupanda msalaba. Mpaka mnachinja ng'ombe. Hatari kweli. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanakiabudu mizimu na kuzindika familia. Ndio maana leo Wanakutafuta wewe ili na wewe uwe part and parcel of the same. Lazima ukatae. Wakati mwingine utasema, na mimi siendi, mimi sitaenda, mpaka unasema huendi, lakini unatumana pesa. Manake you are also celebrating, uko sawa na hiyo kitu. Usifikirie kwa kutoenda halafu umetumana pesa umejitoa. Hujajitoa. Kujitoa ni kujitoa na pesa yako na watoto wako na mali zako zote. Useme siendi na sitoi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usitumane pesa halafu unasema na mimi sishiriki hizi vitu kwa sababu ya imani yangu, lakini pesa ziko huko, manake bado umenaswa. Kuna wengine huwa wanakuwa na siku 40 za mazishi, mpaka wananyoa nywele zinawekwa kwenye jeneza kule mtu anazikwa. Manake unamwambia kule ulikoenda na sisi tuko njiani. Mnaenda na nani? Na alikuwa mlevi wa kufa mtu. Mwingine maybe alipigwa risasi akafa. Alafu na wewe umeenda pale umeshiriki ibada hiyo hiyo ya siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulikuwa tunampenda. Mlikuwa mnampenda kweli? Mpaka mnataka mfuate nyayo zake. Unajua wakati tulikuwa wadogo kuna wimbo tulikuwa tunasema tunamfuata nyayo. Sasa hivi bado tunamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matatizo ile ilitupata Kenya bwana, hata tutakangi kuongea. Vita, si unajua eh? Tunafuata nyayo. Hizo nyayo ni hatari. Sifuate nyayo za watu ambao wamekufa. Na wengine hata wamekufa bila Yesu. Hizi vitu kwanza zinasherekewa sana na watu ambao wako Roman. Sana. Ya mpaka mnamfanya awe saint. Na alikuwa mwizi lakini mmemgeuza awe saint. Lakini mwizi haibadilishi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, najiondoa kwenye ibada za kuabudu mizimu na mashetani na sanamu za familia. Sema najiondoa leo. Najiondoa leo. Nafsi yangu na mimi mwenyewe najiondoa kwa damu ya Yesu. Wajua hii mambo unasikia nasema mara nyingi huwa inafunga nafsi. Yaani nafsi yako ikifungwa huna maamuzi. Utasema siendi, lakini ile watoto acha waende. Manake part of you to go. Ndio wanapenda kukaa kwa nyanya. Nyanya anawapenda. Anawapenda. Nani alikwambia anawapenda? Ndio wamenaswa. Yaani ibada ya wafu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Waislamu wanapenda hii vitu sana. Baadaye wanawapikia kauji fulani ambao kanapikangwa siku hiyo mnakaribishwa. Lakini unasahau ya kwamba wako na specialist ambao wanakuanga pale misikitini, kazi yao mtu akifa tu wanamweka pale, alafu anakamuliwa. Anakamuliwa ile uchafu kabla hajazikwa, kwa sababu anazika the same day. Kisha akamua sasa ile uchafu wanaweka kwenye ndoo, wanaenda wana preserve. Wakipreserve, mkisha kuja kwa wakati huo ndio mnaanza kupikiwa ile kitu. Ama hata wakati wa kusherehekea suna ya Mtume Muhammad, pikiwa pale, alafu naambiwa hao watu ni wakarimu, wanatupenda. Maanake unashirikishwa wapi? Kwenye ibada ya wafu. Kile unachopewa pale ni kuambia ni haraka, tunataka usonge mbele, usonge haraka haraka, ujiunge na sisi kule. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uwe makini. Ndio unaona hata chakula cha wakati wa ibada za mazishi unatakiwa kuwa careful. Kuwa nini? Careful. Sio mtu wa kula ovyo ovyo. Kwa sababu umesikia ng'ombe imechinjwa na uko pale na sahani, jamani weke nyama ile iko na mfupa, napenda mifupa. Wewe utaliwa. Utaliwa. Hata maharusi zingine. Niuliza kwa nini Ufufuo na Uzima hatufanyi harusi siku ya Sunday, siku ya Jumamosi? Na vile Jumamosi kila mtu anapenda, si ndio eh? Kwani unafikiria kwa nini? Jambo lilitendeka kwenye harusi. Mmoja akasema mimi ni specialist wa kupika pilau. Mimi naweza wapikia nyote.
Chakula changu tamu najua kuipika. Akaambiwa andaa. Kachinjwa ng'ombe, ndio wana majeshi wa Bwana wale pamoja wakisherehekea harusi ya mmoja wetu. Acha ikupikwe. Harusi imefanya sasa ni sherehe ya kukula. Siku nyingine kanisa ilikuwa na watu 5. Na hata wale wanaongoza praise and worship bado wanahara. Kaa pale unashika bio, unashuka mic kama Moses unaimbisha nusu. Cha kutumaini sina, unamwambia wewe endeleanga na kuja. Pia pale. Pia pale alafu ukienda unapata kuna msururu wa watu wamepanga pale foleni. Watu wanasema we harakisha bwana, harakisha. Harakisha. Baba akaangalia akasema, kwa hii harusi zote Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Kupalilia makaburi. Kupalilia makaburi pia ni jambo lingine ambao inaimarisha madhabahu ya familia iendelee kubaki kifungoni. Kupalilia makaburini. Maandiko inasema katika Zaburi 81 verse 9, usiwe na Mungu mgeni ndani yako wala usimsujudie Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kupalilia makaburi. Kuna watu wanapenda hiyo kazi sana. Mimi nimekaa na watu, unapata mpaka principal wa shule anasema nendeni mkapalilie kule. Wanafunzi wanatumwa kwenda kupalilia. Yaanza hivyo ndio matatizo yanaanza pale. Ndio mashetani wale wanatinga kule, mashetani wa kifo wanakaa pale. Alafu unapata watu wanakufa ovyo ovyo kwenye familia. Unawaza ni Mungu. Sio Mungu. Tayari mnauza watoto, mnawapeleka kule watakiwi. Usipalilie makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja baba wetu Askofu Gwajima akaambiwa na babake, nataka nikupeleke uone kule babu zako tuliwazika. Alikuwa anaulizia, akaambiwa takupeleka. Akaenda pale. Akaenda akaingia gari mpaka huko makaburini. Tulipofika pale akaambiwa huyu ni babu mzaa babu yako fulani, huyu ni babu fulani, huyu naye ni fulani. Wote wamezikwa pale. Akauliza yule alikufa na miaka ngapi? Akaambiwa 40, na huyu 30 na huyu 40 na. Akasema, akaambiwa sasa tunataka uombe, tuombee hapa. Naambiwa na babake tuombe. Akasema tunataka tuombe sasa. Akasema Baba Mungu, fungeni macho katika jina la Yesu, ninaamuru leo, enyi mliokufa wafu, mliokufa katika dhambi zenu, mbaki huko huko kwa jina la Yesu, mbaki huko huko. Aliposema amen, ile ganda ilitoka pale. Kurrrr, inatoka hapo. Ndugu yake mdogo alikimbia pasipo kuangalia nyuma. Kwa nini? Wewe unafikiria ni akina babu wengine hata walitolewa wakiwa wadogo. Mpaka ujitenge na wao, siende kupalilia makaburi yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, I'm not God of the dead but God of the living. Mungu wa walio hai. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Najiondoa. Najiondoa kwa mazidiko kwa jina la Yesu. Nakataa kupalilia makaburi. Nakataa mimi. Na kama nilitumikishwa kuyapalilia, leo najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga na madhabahu ya wafu. Najitenga leo. Najitenga leo na madhabahu za wafu. Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga kwa damu ya mwana kondoo. Najitenga na madhabahu za waliokufa. Najitenga kwa moto wa Mtakatifu. Ingine inaitwa mazidiko. Mazidiko. Nani anajua na Kiingereza mazidiko inaitwaje? Mazidiko English. Wasomi. Hatujui. Nilifanikiwa siku moja kwenda Uganda. Amen.
Kwenda wapi? Uganda. Kuna kingdom pale inaitwa Baganda Kingdom. Tulienda kule kutembea siku moja. Na tulipoenda pale, kwa tunatembezwa kule kukawa kuna nyumba moja huwezi ukaingia. Hiyo nyumba inaingia kwa tu na wanaume, wanawake hawaingii. Unfortunately niliingia. Sasa nilipoingia yule mzee alikuwa anatunza akastuka akasema jamani, akauliza mume wangu, huyu ameingiaje? Nikauliza kwa nini hakuingia? Akacheka, baadaye akaja kuniambia ya kwamba yule mwanaume ambaye anakaa pale hataki kuona wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nitakufundisha siku nyingine. Kwa leo nikufundishe mazindiko sasa. Tukatoka pale tukaenda kwa nyumba nyingine ambayo imewekwa vitovu peke yake. Kila mtoto akizaliwa pale kwa kingdom ya Baganda, vitovu vyao vinatakiwa vipelekwe kwa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vitovu especially vya vijana, boys, sio wasichana, ili kufuatilia uzao. Manake ukisikia hiyo unajua kuna kufungwa pale. Majeshi majeshi. Baadaye tukauliza kuhusu malango. Tukaambiwa wakati hii malango ya hii ufalme, kwa sababu tulienda kwa king mwenyewe. Wakati hii ufalme king akifa, king akifanya nini? Akifa, mfalme akifa, kile kinafanyikanga ni kwamba mfalme huwa hafi. Mfalme hafi, ni kama rais. Rais pia semekanangi amekufa. Ndio unasikia mpaka wale watu tunasema hayati Mzee Jomo. Hujaisema ama ushaisikia mighty Mzee Kenyatta? Ushaisikia? Ushasikia hiyo? Kwa sababu yani according to the law mfalme huwa hafi, rais huwa hafi. Unanielewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa king akifa, kabla hajazikwa kulikuwa kunachukuliwa wanaume vijana, wanaume wazima, lakini ambao hawajazeeka, wanakuja wanazikwa live. Unanielewa sasa? Wanazikwa live. Sasa wakishazikwa ndio huyu king naye anakuja anazikwa juu yao. Unanielewa sasa? Mnashika hiyo? Inafanyika Afrika, sio Asia, sio Ulaya, hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa mazidiko ile. Inaitwa nini? Unasikia hata kuna taifa zingine zimezidika, zimezidikwa. Na ili uweze kufanikiwa kwenye taifa ambayo imezindikwa mpaka ufanye jambo. Ufanikiwi ovyo ovyo. Ufanikiwi. Naambia hata kuna vijiji leo vimezindikwa. Ina unakaa pale uko tu yani. Jiulize kwa nini kijiji chenu chote watu wako na tunyumba tudogo tudogo? Ati mgeni akitoka na huko akija ndiye anajenga ghorofa, nyinyi wengine uko na pesa lakini huwezi jenga. Jaribu, unaondolewa mapema. Kama sio hivyo, mikora inakuja inakuimbia. Unamwaga mawe unasikia ilibebwa. Ama unajenga unasikia moto ulitoka from nowhere ukaunguza nyumba. Ila wa kwingine anaweza akaja akafanya lile jambo. Ni kwa nini? Ni kuonyesha kwamba kile kijiji kimesindikwa mpaka useme na pasua mazindiko yote itafanya kazi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Yaani mpaka utumie damu ya Yesu. There is power in the blood of Jesus. Kuna nguvu kwenye damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni komesha, ndio ina uwezo wa kuharibu mazindiko yote kwa jina la Yesu. Pasipo damu ya Yesu huwezi. Enda na dini zako hapo, haiwezi. Enda na dini, haiendi. Hata siara ile unaona ulisoma mpaka saa hii unaitoa na mapua, haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribu wengine wakaliwa. Mazindiko haya. Wengine ni matabiko. Nataka niende haraka, time imeenda kweli. Matabiko pia. Shama kataraboboshia raba.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naingia kwenye ulimwengu wa roho. Ninashambulia madhabahu inayotesa maisha yangu, madhabahu ya familia, naivunja leo, naibomoa, naipasua pasua kwa jina la Yesu. Kuna ngoma za asili, ngoma za asili. Baadhi ya mambo ambayo yanaimarisha madhabahu za familia, ngoma za asili pia. Kuna watu wanakuanga na hizo miziki ya utamaduni kwenye vijiji kila mwisho wa mwaka. Nilienda wakati mwingine pande ya Eastern na huku pande ya Eastern. Wakati Disemba hivi inaanzaka huko Novemba kama tarehe 20 hapo tulikuwa tumeenda huko kutembea kwa pasta mwingine. Usiku kama saa 6 tukawa tunasikia tu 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 tu, unasikia watu wanaimba lakini huelewi sauti. Huelewi wanasema nini. Tukauliza yule mzee, what are those people doing? Na ni usiku, ana sherehe gani? Akatuambia kila mwisho wa mwaka Disemba, wakati wa sherehe wanakuwa na ngoma za asili, manake wanaimba. Na wakianza kuimba hivyo unapata wengine wanapagawa. Wanapagawa mpaka wanakaa kama wamelewa, alafu wanaanza kuangukalia huko. Nini? Wanaimarisha utawala wa shetani kwenye madhabahu zile, na wanachinja sana, wanakunywa pombe, wanafanya mambo mabaya sana, wengine mpaka usinzi kule. Kwa nini? Ngoma za asili ni matabiko, ni mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Takiwa zibomolewe kwa jina la Yesu. Kama umetoka kwenye kabila ambao liko na lile mambo, ujue unatakiwa kubomoa. Amen. Usiassume uko salama, hauko salama, uko vibaya. Uko vibaya. Unajua watu wengine mimi angalau mimi nimeokoka. Kweli umeokoka? Hata Ibrahimu alikuwa mcha Mungu, lakini haikuondoa utasa. Mpaka wakafika mahali wakamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka useme kwa familia yangu, kwa ukoo wangu nakataa. Kama tatizo nililo nalo ni kwa sababu ya ngoma za asili zinazochezwa na Ukambani, zinaochezwa Masaini, leo najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga, mimi sio wa kwao, najitenga na asili kwa jina la Yesu. Kiweza kujitenga wanajua. Maanake ni nini? Kuna mashetani ambao wanasimamia makabila. Unaona leo kila mahali ukienda unasema mimi Mkenya. Maanake mwenye nguvu wa Kenya anasema wa kwetu huyu. Inara watu utawala wote wa mashetani uko, wewe uko pale unahusika. Mpaka ujitenge useme nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Unakula nyama na damu yake. Watu wengine huwa wanachinja lakini wananyonga kuku tu anakula hivi. Mbeleni kwetu hivyo ndio ilikuwa. Mbeleni mimi nikikua tulikuwa hatujui kukata kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kukata vichwa kuku nimekuja kujifunza nikiwa mtu mkubwa tu. Nilikuwa naona tu zinanyongwa tu inapigwa hivyo hivyo. Na unasikia haina haja ya kuoshwa. Alafu mbuzi inachinjwa, alafu naona damu inawekwa kwa sufuria inatengenezwa. Na hiyo ni tura Pata watu wako pale wanakula. Na wanafurahia kweli. Ila ni damu tu. Mungu akasema msile damu. Nyama na damu. Maana damu ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Wamasai wamefungwa pale na mashetani wanashika sana kwa sababu ya ile kitu. Yaani unaweza ukanaswa pale ukawaza, usiwaze uko salama kwa sababu ya hiyo. Ukitaka metura, kata kata matumbo, pika. Tengeneza nyama zako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Na ingine ya mwisho ni kuchinja ng'ombe au mbuzi kila mwisho wa mwaka. Kuchinja ng'ombe au mbuzi kila mwisho wa mwaka. Hivi vitu zinafanyika ama hazifanyiki? Shepherd, ziko ama haziko? Fuatilia. Ningetaka siku moja tu ukienda tu na huko wakati wa hizo vitu ulize, mbona mnachinjanga mwisho wa mwaka? Kwa nini msichinje Januari? Tukuje tuchinjiwe Januari. Utaambiwa anayechinja hataweza. Kwa sababu haichinjwi na kila mtu.
Nauliza, kwa nini hamtaki tuchinje Januari ama Februari? Ni kwa sababu kuna maagano kwenye familia ya kwamba mashetani wanatakiwa wapewe damu wakati fulani ili walinde familia, ili waweke familia kwenye hali fulani mpaka ukatae kwa jina la Yesu. Usishiriki mambo kama yale. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho kabisa, kwa sababu nataka tuingie sasa kazi kubomoa madhabahu ambazo zimefunga familia zetu, ni kukeketa wanawake. Circumcision of girls and women. That should not be done. Amen. Mbeleni used to be done, but it's not legal. Kwa nini? Damu ikitoka, mashetani wanachukua, wanalishwa. Ile jambo linaendelea la kutunza familia, kulinda familia kwenye matatizo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninashambulia madhabahu zinaofunga familia yetu. Ninaishambulia leo, ninaishambulia leo, ninaishambulia leo. Kama familia yetu, kama ukoo wetu umefungwa na ibada za wafu, hiyo madhabahu leo naishambulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naibomoa leo, naipasua vipande vipande kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama familia imefungwa kwa sababu ya kushiriki siku 40 za mazishi, leo kwa damu ya Yesu ninaingia katika ulimwengu wa roho, nashambulia madhabahu ile inayokutesa kama familia, inayonitesa mimi, naibomoa leo, naivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi nakataa leo kushiriki kwenye ibada za familia za mazishi. Nakataa leo ibada za siku 40, ibada za siku 40. Nakataa mimi, nakataa mimi, nakataa kushiriki, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu. Hiyo haimaanishi ya kwamba usiende ibada, usiende msibani. Unanielewa eh? The people who think when I say that unasema usiendange mazishi. Ah, mazishi enda. Ila kwa mazishi, kabla ya mazishi, wakati wa msiba, kuna time wakati wanasherehekea. Na wengine wakishazika kuna moment wanakaanga kama 40 days, they are just mourning. Hata ukisoma Misri kulikuwa na hiyo. Wakati Yakobo alizikwa tu, they stayed for 40 days mourning. Mourning the dead. According to the law of the Jews, ilikuwa law, it's there. Even today it is working. But yale mambo huwa yanafanywa baadaye ni nini? Ndio mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mpaka wanaenda kaburini kulilia pale. Wengine wanaenda kutoa kafara pale. Wengine mpaka wanapika pombe wanaenda kupeleka pale. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo nasema ni mbaya. Wengine kunyoa nywele, hata kwa familia mzima, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, wamenyolewa na wembe. Nauliza, hiyo nywele imeenda wapi? Tumeenda kuweka kaburini. Ndio iweje sasa? What for? See, that's why the Bible says that Shetani amepofusha fikira zao. The devil has blinded their eyes. Wewe jiulize, kwa nini hukuambiwa unyoe akiwa hai? Bwana Yesu asifiwe. Si ungenyoa akiwa hai ndio angalau mfanane. Sasa umenyoa akiwa amekufa, mnafananaje? Wengine wanasema pale ulipoenda na sisi tuko njiani. Kama alikufa na kupigwa risasi, na nyinyi mpigwe risasi. Kama alirogwa na wewe urogwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake we are following your footsteps. Tunakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu ili tuombe sasa kwa jina la Yesu. Shaba katara boboboshia raba. Indoro bokotori katara baba baba. Ya karabosha ikana makantara baba baba. Roho Mtakatifu yuko kwa nyumba leo kwa ajili ya kubomoa madhabahu za familia. Kuna uwezekano maisha yako haiendi vizuri kwa sababu kuna madhabahu imekushikilia. Familia inanena usifanikiwe. Familia inaonena kifo kwenye maisha yako. Inaweza kuwa sio kifo cha mwili, lakini kifo cha kila kitu kianze.
Unaanza hii inaishia jioni. Tatizo ni nini? Kifo cha madhabahu ya kifo. Leo tunaenda kuibomoa kwa jina la Yesu. Tunataka tutumie damu ya Yesu kubomoa kila madhabahu, na kafara iliyotolewa tunataka tuiteketeze kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako sasa, niombe. Walio na fungu la kumi shika, walio na sadaka ya shukurani tunataka tuipe somo leo kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa sadaka ambayo tumeleta kwa nyumba hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naipa kichwa cha somo ya leo, kuibomoa madhabahu ya familia inayotutesa katika jina la Yesu. Ninaitumia hii fedha kuunganisha mtu huyu na madhabahu ya ufufuo na uzima, na ninapasua kila madhabahu inayomtesa leo kwenye familia yao kwa jina la Yesu. Na leo natangaza baraka kwenye uchumi wake, natangaza baraka na kufunguliwa kwa maisha yake kwa jina la Yesu. Mbariki anapokutolea na moyo wa kupenda kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Naomba zetu tupe wimbo wa kuabudu tunapomtolea Bwana sadaka kwa jina la Yesu.
Yote alimaliza yote msalabani. Oh, yote alimaliza yote msalabani. Yote oh, yote Bwana alimaliza yote msalabani. Yote oh, yote Bwana alimaliza yote msalabani. Yote. Oh, yote Bwana alimaliza yote.
Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema, Baba Mungu, nataka tuombe toba kwanza. Amen. Nataka tuombe sala ya toba. Ila tunachoenda kukiomba ni hatari sana. Kama hakika unajua hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningeomba umpokee kwanza. Amen. Kuna ambaye yuko kwa nyumba hajampokea, hajampa Yesu maisha, ama amekuwa akiishi katika dhambi, leo angetaka amrudie Yesu. Inua mkono wako nikuombee. Mchana sio usiku. Sifunge macho, kila mtu macho ifunguke tu. Wewe unajua nataka nimpokee Yesu, nataka nitengeneze mahusiano yangu na Yesu. Inua mkono wako.
Uliye karibu na muulize aliye karibu na wewe, Yesu unaye wewe? Hey, muulize, wacha kumuogopa. Usiogope, muulize, hey, Yesu unaye? Ukiona anaogopa msingize, muulize Yesu unaye? Mwambie nijibu. Anaye? Aha, sasa sema Baba Mungu. Funga macho yako, sema Baba Mungu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Naomba ukae kidogo, kaa chini, nataka nikuombee toba. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, mchana wa leo naomba msamaha, unisamehe dhambi zote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. E Bwana Yesu, nisamehe kwa jina la Yesu. Na leo nakuomba unisaidie, unisaidie tena ili niweze kuibomoa madhabahu inayotesa maisha yangu, madhabahu ya utasa, madhabahu ya laana, madhabahu ya kukataliwa, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya mikosi na balaa. Nisaidie leo Bwana, nisaidie leo Bwana, nisaidie leo Bwana, nisaidie leo Bwana. Imeandikwa, atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Na mimi leo ninaliitia jina la Bwana wa majeshi kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya hatima yangu, kwa ajili ya maisha yangu, ili inyoke tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema leo, Baba Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajitenga na kila laana, kila balaa, kila mikosi, kila kukataliwa kulitengenezewa na madhabahu za familia katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema leo, ninajitenga na kila kafara za ukoo, madhabahu za ukoo na kila kifungo katika jina la Yesu Kristo. Ninajitenga leo, maana imeandikwa, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe naye, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha kwa jina la Yesu. Kila nilichowahi kufanya bila kujua au kwa kujua, ambacho kimegeuka kikawa ndiyo chanzo cha kuanzishiwa madhabahu ya balaa ya mikosi, na ile madhabahu ikatiwa nguvu kwa sababu ya matendo yale. Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninajitenga, najitenga leo na mambo hayo, najitenga kwa jina la Yesu. Jambo lolote nililolitenda likatia madhabahu ile ya familia ya kishetani nguvu, na ndio inaendelea kuzidi kutesa familia yangu, kunitesa mimi. Leo najitenga nayo, najitenga, najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga na ibada ya wafu, najitenga, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo na siku 40 za mazishi, najitenga leo. Kama nilipalilia makaburi, leo najitenga kwa damu ya Yesu. Kama nilifanyika, nilishiriki na ibada zozote za sanamu, najitenga, najitenga kwa damu ya Yesu. Anza kuomba ninaposema ujitenge, rakataraba, najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga kwa damu ya mwana kondoo. Leo najitenga, sema najitenga, najitenga na ibada zozote za sanamu, najitenga na mazindiko, najitenga, najitenga na matambiko. Sema najitenga, sema najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga na matambiko iliyofanyika kwenye familia. Sema najitenga na ngoma za asili, najitenga mimi kama nilishiriki ama wazazi wangu ama mtu yeyote wa familia yetu alishiriki kwenye ngoma za asili, leo najitenga naye, najitenga naye, Jitenga, dakika chache jitenge, rakatarabababa. Ukiwa umekaa jitenge, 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 rakatarabababa. Omba kwa bidii, rabobobo sakataraba imama baba. Najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga kwa damu ya Yesu. Rakatarabababa, ishara baba baba, najitenga na ibada za sanamu, najitenga, najitenga na ibada za wafu, najitenga rakatarabababa, iko bobobobobo shaikanama, rakatarabababa, yamakatarabababa, najitenga kwa damu ya Yesu. Rabobo shakataraba. Kama matatizo niliyo nayo imetokana na kushiriki kwenye ibada za wafu, najitenga. Najitenga Yesu, najitenga leo, najitenga kwa damu ya mwana kondoo. Rababababa, ishara babababa, rakatara babababa, indorobokotolikataraba, rakatara babababa, ishara babababa, rakatara babababa. Najitenga leo kwa damu ya Yesu, najitenga, najitenga kwa damu ya mwana kondoo. Rakobobobo shakataraba, imamabababa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kila nilichowahi kufanya bila kujua au kwa kujua, ambacho kimekuwa ndio chanzo cha kuanzisha madhabahu au kikawa ndio chanzo kilichotia nguvu madhabahu izidi kuitesa familia yangu, katika jina la Yesu ninajitenga nacho. Kwa jina la Yesu ninajitenga nacho, ninajitenga kwa jina la Yesu. Sema kila damu ya mnyama inaolia kwa sababu ilimwagwa damu kwa lengo la kuleta magonjwa ya kisukari ama ya kansa ama ya matatizo ya mengine, balaa, nuksi kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ama imetuhamisha ama imetuzuia tusione kesho yetu. Leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naivunja leo, naibomoa leo madhabahu ile, naikunja, ninaiharibu kwa damu ya Yesu, naiharibu leo, naikunja kunja, naisambaratisha. Simama sasa, anza kubomoa madhabahu ile. Rakatarabababa, irakatarabababa, yakatarabababa, naibomoa kwa jina la Yesu, naibomoa kwa damu ya mwana kondoo, naivunja, naibomoa leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa. Shakatarabababa, indorobokotolikataraba, rakatarabababa, ishakatarabababa, naibomoa kwa jina la Yesu, naibomoa leo madhabahu yote ya utasa, madhabahu yote irakataraba ya laana, naivunja leo, naibomoa, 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 naibomoa kwa jina la Yesu. Leo nafanya vita na kila madhabahu imakatarabababa, rabobobo shakataraba, ikatarabababa, rakatarabababa.
Paraboshakapa, katika jina la Yesu naivunja kila madhabahu ya familia, naivunja leo, naivunja, naibomoa, naiendea leo, naivunja leo, naivunja rikapora bashakapa ishakapa, madhabahu ya familia iliyonishikilia rakaposhakapa, nabomoa, nabomoa leo rikapashatarababababa, natoka leo, naibomoa leo, najitenga na hiyo madhabahu ya familia inayonitesa, inayonisababishia kuto kufanikiwa leo, naibomoa, naibomoa leo, naibomoa leo, naivunja leo. Imeandikwa, bomoeni, bomoeni hadi msingini. Nami leo naibomoa, naibomoa leo. Nachukua nyundo ambayo ni neno la Mungu ivunjayo mawe vipande vipande, na enea hiyo madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia inayonena kinyume nami, inayonena kinyume na ndoa yangu, inayonena magonjwa, inayonena laana, inayonena matatizo katika maisha yangu, leo naiendea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inosha kama mama mama nyanda la bobo shakapa yanda kapara bobo shakapa yanda kapa shakapa yanda kapara mama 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 mama, naibomoa, naivunja, bomoka ya madhabahu, madhabahu ya magonjwa katika familia, bomoka, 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 bomoka leo, bomoka chia ikapapa nyandoko shakapa yanda kapara mama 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 yanda baba mama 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 rakapa shanduna makapa, naivunja, naibomoa leo, naibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Mama, mama, bomoka, bomoka leo, bomoka, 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 bomoka leo na kuvunja na kubomoa na kubomoa. Ino na washaka pana mama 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 yanda kapasha kapana mama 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 yanda kapasha kapa katika jina la Yesu. Lekaposho turugo shakapa madhabahu ya kutokuolewa na familia ninaivunja leo, naivunja, najitenga nayo, naondoka, naondoka leo, najitenga nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Imosha kama mama mama yanona mashakapa yakatola mashakapa likapashatola mashakapa yanda kapana mama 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 rabashakapa na mama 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 likapashakapa na makapa rakapashakapa na mama. Navunja, navunja leo, navunja nguzo za madhabahu yale, nazibomoa leo, naziangusha. Nikaposha kapana mama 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 yandona makapa madhabahu ya familia ya kuto kusoma ambayo inanena kinyume changu, naibomoa, naibomoa leo, naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nikapashata rakapashata, achia, achia, ondoka leo, naondoka, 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 sema naondoka, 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 nasema najitenga, najitenga, najitenga na hiyo madhabahu. Isha kama na mama mama rakapashatata rakaposheteka para mama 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 rakapashatakapa. Madhabahu ya familia umenishikilia sana, umenizuia nisiende katika kufanikiwa katika hatima yangu, nami leo najitenga na wewe. Rakapashakapa na mama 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 rakapashakapa, kila mazingiko ya familia ikaposhakapa na matambiko ambayo nimekuwa nikishiriki imenishikilia, imenisababishia kukaa katika ile madhabahu ya familia. Leo najitenga nayo, najitenga nayo, najitenga. Rakapashakapa, kila kuchinja ng'ombe ama mbuzi kila mwaka ikaposhete, nakataa, nakataa leo, najitenga nayo leo. Imosha kapana mama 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 rakapashakapa rakaposhetea mama mama rakaposhetea mama ikaposhetea na mama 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 mama. Enyi mashetani mnaonifuatilia ni kwa sababu nilishiriki nikapona mama mama, nawapiga, nawapiga, nawaponda leo, na wakati wa niachie, niachie niende. Nikaposha kapa, nakataa huo ukoo, nikapasha kapa, nakataa hiyo familia leo, najitenga nayo leo. Imasha na mama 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 rakapasha kapa rakapora na mama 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 rabashando na makapa. Madhabahu ya familia, madhabahu ya laana imeweka katika familia yangu ambayo imenishikilia sana, ambayo imenisababishia kutokufanikiwa. Vunjika leo, bomoka, bomoka, bomoka leo, bomoka leo. Rabosha kapa na mama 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 mama. Kuna kushiriki kokote ambako nimeshiriki katika mambo ya familia ukanisababishia mimi kubakia katika madhabahu yale, leo ninavunja, leo ninajitenga, leo ninajitenga, leo ninatoka, ninatoka, ninahama, ninaondoka kwa namna ya rohoni na mwilini. Ikapora na masheke, lekepora na mashakapa, rakatara baba mama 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 mama, rakapashakapa, yando na masheke tora mashakapa, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Nataka nikwambie jambo ambao nimelikumbuka sababu watu wengi wanapitia yale mambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimeenda mission, tulienda Machakos na nikaa naongea na mama fulani pale Mandi asubuhi. Kitaka kukaa kaa Mandi asubuhi, naomba ukae tu. Jumatatu asubuhi kabla sijarudi. Na yule mama akaniambia, kwenye hii familia nimeolewa mimi, ako na mtoto mmoja. Akaniambia yeye sasa ni kama mke wa nne kuolewa pale. Wake wengi wameolewa pale lakini hawakai. Kuna wengi wako kwenye hiyo hali hata napoongea hivi. Tumeolewa lakini akatoka. Kukaolewa mwingine akatoka. Kukaolewa mwingine akatoka. Kuna uwezekano hata pale umeolewa pale kumekuwa na shida ile ile. Na wewe maybe hata ni wanne ama ni watatu ama ni wa pili. Na hata dalili zinapoonekana ni kwamba haujui kama utakaa. Kwa misukosuko iliyo pale kuna uwezekano hata wewe hukai. Tatizo ni nini? Madhabahu ya familia. Sasa yule mama akaniambia, alijua kuhusu Ufufuo na Uzima Machakos, na akaenda pale akaombewa. Na akaokoka akampokea Yesu. Lakini baadaye akiwa amelala siku chache baadaye akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Hivi karibuni nataka niongee kuhusu kupokea ndotoni. Naandaa somo hilo. Lakini akaona mama mkwe, mother in law, sawa eh? Mother in law amekuja na ndoo. Kabla ya kuja na ndoo, yeye alikuwa mjamzito kabla hajazaa saa hiyo. Sasa ni kwa ndoto alijiona ako mjamzito. Sasa alikuwa ananielezea kabla ameolewa, amekaa kidogo hajapata mtoto, ila alikuwa mjamzito. Akaona mama mkwe amekuja na ndoo imejaa mavitambaa chafu chafu zilizojaa damu. Bwana Yesu asifiwe. Akaiweka hapo chini ya kitanda. Tena akaenda zake. Kuna maneno aliongea mama huyu hakusikia. Lakini kesho yake ilipoanza, akawa anajisikia hasikii vizuri. Akajaribu kutibiwa hakupona. Kwa hivyo akaamua kuvumilia na ile tatizo, akasema maybe ujauzito ule uko na shida. Kwa hivyo akavumilia, baadaye akaenda kwa mchungaji akaombewa. Alipoombewa jioni hiyo, alipoenda usiku kwake akalala. Akaona mama mkwe yule yule amerudi tena chini ya ile kitanda. Akaona ameingia kwa nyumba, amechukua ndoo lililojaa damu na mashida na mavitu chafu chafu, akaenda nalo. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Lakini mama mwenyewe akaongea akiwa anatoka, akamwambia huku haukai, wamekuja wengine hawajakaa na wewe ukai. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha ya kwamba kuna madhabahu ambazo zimetolewa kafara ndio zikae vile ulivyozipata. Wewe unawaza tu hii familia iko sawa, lakini kumbe kuna tatizo pale. Kumbe kuna damu pengine za watu zimemwagwa pale. Kumbe kuna damu za ng'ombe zimechinjwa pale. Kumbe kuna mbuzi zimechinjwa pale. Katika jina la machinjo tusherekee, lakini nia yao ilikuwa nini? Kumwaga damu kwa mashetani ili ilinde familia kwenye matatizo fulani. Kwa hivyo mchana wa leo tunataka tunyamazishe damu zote ambazo zinalia kwenye madhabahu hizi za familia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya mwana kondoo. Sema kila damu ya mnyama inayolia kwa sababu ilimwagwa damu kwa lengo la kuleta magonjwa ya kisukari, ya kansa, ya presha, kisukari, kifafa kwenye familia yangu, ili kutukwamisha sisi, ili kutuzuia tusione kesho yetu, ili kutuharibia mahusiano na watu watakaotupigisha hatua. Na hata leo damu hiyo inanena mabaya juu yetu. Mchana wa leo kwa damu ya Yesu ninainyamazisha kwa jina la Yesu. Ewe damu ya ng'ombe unaolia kwenye familia yetu leo, nyamaza. Ewe damu mbuzi kwenye madhabahu ya kishetani, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Ewe damu ya ng'ombe unaolia umasikini, kutozaa, kutofanikiwa, utasa, nyamaza, nyamaza. Ewe damu unayelia kwenye madhabahu za familia, ili tuishi na mateso, ili tuishi kwa kuhangaika, ili tufe kabla ya wakati. Nyamaza, nyamaza, nyamaza leo. Nyamaza kwa damu ya Yesu, nyamaza kwa damu ya Yesu, nyamaza kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, E Bwana, uwahukumu, uwakumbuke wana wa Edomu siku za Yerusalemu, waliosema bomoeni, bomoeni hata msingini. Na leo mimi kwa damu ya Yesu ninabomoa misingi yote ya madhabahu za kishetani katika jina la Yesu. Ninabomoa leo, ninabomoa leo kila misingi ya madhabahu za kishetani Kila misingi ya uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaibomoa, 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 ninaibomoa kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya uharibifu, ya uharibifu ndani ya madhabahu hii ninaivunja, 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 ninaivunja. Au unayelala umerogwa kweli? Naona umelala kwenye madhabahu ile. Sema naivunja, naivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wajua ukitaka kukaa pale utakaa, hata nikitaka utoke hutatoka. Nikulazimisha ujitoe, hutaki. Sina njia ya kutoa ukiwa unataka kukaa, mpaka wewe mwenyewe useme nimechoka kuwa na maisha ya dhiki, nimechoka kuona ndugu zangu na dada zangu wanalewa ovyo ovyo, hawana mbele wala nyuma kwa sababu ya kuteswa na madhabahu. Usiwaze uko salama kwa sababu uko mjini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna usalama uliopo kama ndugu zako ni maskini. Hakuna usalama uliopo kama ndugu zako wamekufa katika dhambi. Usalama uko kama wako sawa kama wewe. Wakiwa wote wako na fedha, nyote mko matajiri, uko salama. Kwa nini? Sababu mnaweza mkasaidiana maishani. Bwana Yesu asifiwe. Wanahangaika kule, wewe unafanya kazi kabisa, hata upumziki, ukipata pesa zinaenda kuwasaidia. Kwa hivyo huwezi ukaendelea. Kwa hivyo mimi kile nakufanyia na kusaidia kutoka kwenye hali ile. Nafikiri miezi kama miwili sana sasa tumekuwa tukiomba kwa sababu ya Samuel. Kila mwezi kule kwa kuna kufa watu. Nafikiria ni kawaida. Sio? Manake kuna madhabahu pale imetolewa kafara, kila mwezi kufe mtu, kila mwezi kufe mtu, kila mwezi kufe mtu. Na hapa kuna watu kila mwezi kuna mtu analazwa hospitalini. Lazima ung'ang'ane useme nakataa. Ewe madhabahu unayenena kila mwezi watu walazwa hospitali na kubomoa kwa jina la Yesu. Wewe madhabahu unayesema watu wazae kwa operation, sio mapenzi ya Mungu, haijaandikwa kwa Biblia, na ikataa kwa jina la Yesu, na kubomoa leo na kupasua kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu kwenye familia unayenena ulevi, watu wanalewa ovyo ovyo, watu wanafanya uzinzi kwenye familia, bomoka kwa jina la Yesu, pasuka, achia maisha ya watu, wataachiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona leo sina haraka ya kukwambia simama. Nataka ujiombee. Nataka wewe usimame kwenye nafasi ya kusaidia familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu amekuleta kwa kusudi siku ya leo? Naona leo sijateremka. Sijateremka kwa sababu najua ya kwamba wewe unayo mamlaka. Kwa maarifa ulio nayo, ukisema waachiwe wataachiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema hapa hapafi mtu mwaka huu, mwezi huu, nimesema kwa damu ya mwana kondoo, hakuna kifo kwenye familia yetu, nakataa, itasimama, itakusikia. Inahitaji mtu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, ninaifuata madhabahu inayotesa familia yetu kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya ukoo inayolete umaskini, ukahaba, mateso, magonjwa, kifo kwenye familia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninaifuata kama rungu la Bwana, ninaifuata kama silaha za Bwana. Madhabahu inayonena tusisaidike, kila tukipata mtu wa kutusaidia, wa kutuinua, anaondolewa. Leo naifuata madhabahu ile na kafara yake, naipiga Ninaomba pia kwa ajili ya ndugu zangu ambao hawajakufahamu wewe Yesu, wakufahamu ili nao waokoke na kuepuka na adhabu ya milele kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa imeshakuwa, imeshakuwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Amen. Wakaribishe showers, nataka watupe wimbo alafu tutaahirisha ibada yetu leo. Tutaenda kwenye ministry zetu kwa jina la Yesu.